Akiwa njiani kutokea mkoani Mwanza kuelekea mkoani Geita katika wilaya ya Chato alikozaliwa, msafara wa Dr. Magufuli ulijikuta ukisimamishwa njiani mara kwa mara na umati mkubwa wa wananchi walitokeza barabarani bila kujali jinsia na rika kwa lengo la kutaka kumwona na angalau kusikia sauti yake.
Serema, Ale Serema, CCM Serema.
Akitambulishwa kwa umati mkubwa wa wananchi katika ofisi za mkoa wa chama hicho, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Joseph Msukuma Kasheku amesema chama hicho hakika hakikukosea kumteua Dr. Magufuli kugombea nafasi ya urais kupitia chama hicho kwa kuwa ni kipenzi cha Watanzania wote bila ya kujali itikadi za kivyama. Akizungumza wakati akiwashukuru, kuaga na kujitambulisha kwa wananchi waliokusanyika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoani Geita na hatimaye vunja jungu katika jimbo la Chato katika viwanja vya stendi ya zamani, mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli amekishukuru chama hicho kwa kumwamini na kuongeza kuwa makundi ya wagombea wa nafasi ya urais ndani ya chama hicho yamezikwa rasmi na limebaki kundi moja la Umoja ni Ushindi, huku akiwataka wananchi kuendelea kudumisha amani iliyopo.
Waomba sana ndugu zangu, tuendelee kushikamana na umoja wetu, tumtangulize Mungu katika masuala yetu yote, ili uchaguzi huu ukamalizike salama kwa upendo mkubwa. Wale wa kushindwa wakashindwe kweli, na wale watakaoshinda washinde kweli kweli. Bila ninyi jina la Magufuli lisingejulikana mahali popote. Kwa hiyo ninaamini nilipokuwa nikifanya kazi kule nilikuwa nafanya kwa niaba yenu, na ninaamini sikuwaangusha. Au nimewaangusha ndugu zangu?
Wakizungumzia uteuzi wa Dr. Magufuli kugombea kiti hicho cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi, baadhi ya wananchi wamesema Tanzania imepata kiongozi atakayesaidia kuipeleka Tanzania katika nchi ya ahadi.
Na katika uteuzi huu sisi tunaona kwamba kwetu labda ni baraka ambayo sasa imetufikia na sisi tunaweza tukaingia kwenye mabadiliko ambayo tusingeweza kuyafikia haraka. Mimi labda kwangu tu peke yangu kwa kutumia akili yangu hii naona uteuzi huu ni muhimu sana kwetu.
Sasa uteuzi huu ni wa haki na utaleta haki katika taifa zima, kwani ninavyomuelewa ni mchapakazi, ni mkombozi, kwa sababu ni mtu anayejali haki, anajali haki na maslahi ya wananchi, hayuko upande wote, ni mchapakazi, ni mtu safi, ni makini mno. Mimi naamini Mwenyezi Mungu ametuletea mkombozi wa kuikomboa Tanzania na kuisukuma iende mbele zaidi.
Kwa umati mkubwa wa watu waliojitokeza kwa ajili ya kushuhudia Dr. John Pombe Magufuli akitambulishwa katika mkoa huu wa Geita, hakika unaweza kutamka kwa lugha ya picha tu kuwa kuku pekee ndio wamesalia majumbani. Emmanuel Buhohela, ITV, Geita.